Tani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha. Sio bwana, hawa jamaa wamejipanga mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Mahela Production, hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe, ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia, majumbani, mashuleni pia. Imarisha malezi bora, tokomeza ukatili, tukiungana kwa pamoja tutashinda, niamini.
Una akili? Unanidanganya mimi babako mimi?
Baba, nimeipeleka ile mizigo.
Hivi anayekutia kiburi zaidi nani?
Hapana baba.
Umempelekea wewe, unasema ukweli kabisa?
Ndiyo baba, nimempelekea mama.
Unajua wewe. Njoo. Hivi wewe mtoto hivi unanielewa?
Baba, naomba nisamehe.
Nifanyaje? Njoo utaniambia leo.
Nisamehe baba.
Njoo nikusamee nini? Damu. Baba.
Wacha, wacha, wacha. Sasa huyo mtoto
Ah, kumbe baba ndo unamkingia mtoto kifua.
ogwo mwana nakulemire abairo.
Ah, nakuuliza baba. Hivi ndo wewe unamtia kiburi?
Huyu sio boy, sio kuhangaisha.
Aha. Kumbe nimegundua tatizo. Ndio maana mtoto anisikilizi baba.
Kwani huyu mfanyakazi apige deki
Sikiliza nikwambie baba, nimempa mizigo yangu ili aipeleke kwa mama yake, hajaipeleka.
mizigo gani? Wewe na mke wako mna matatizo, mna matatizo, mna matatizo.
Baba sio hivyo. Kwani baba, mimi nina matatizo.
Huyu ni mtoto wako, ni mtoto wako.
Namtuma mtoto wangu, namtuma mtoto wangu hajafikisha kile nilichomtuma, nilichompa ili akifikisha nyumbani. Alafu nasema kama nina matatizo mimi.
Wewe una matatizo, una matatizo hata kunifukuza nyumbani. Choka wewe kyobayiriwe mwana.
Sio hivyo baba, mimi nakushangaa kuona wewe uko hivyo.
Yaani naiwe na mkazi wawe timuli timuli ni mwambingo munju omwana niwogo nobinga no buli kiro naja nyanja nashitura mizigo naleta iwe so otonziri wote.
Sio hivyo baba, nakushangaa sana mimi. Yaani mimi namtuma mtoto alafu kama kawaida. Sasa mtoto asipofanya kazi anaweza kula, asiyefanya kazi na asile. Huyu ni mtoto wangu, imebidi nimtume alete chakula kiwemo ndani.
Nimejenga mimi mwenyewe kila kitu, wewe hujaleta chochote humu ndani, vyombo vyote ni vyangu.
Ngoja nikwambie hata maneno unayoniambia.
Na huyu mnamkataza asiniletee chakula akiweka kwenye sahani mnamwaga.
Baba, unasema kweli? Unasema kweli? Unasema kweli baba?
Huyu anaweza kubeba kilo 50. Mke wako anakuendesha, sijui anakupa nini, unakubali hivyo hivyo.
Yaani baba.
Chonka hivyo mwana. Iwe mwana onalera nkano kanga.
Baba nakushangaa.
Mimi nakwambia mke wako afanye kazi, huyu mtoto mdogo, mjukuu wangu.
Tena unavyoniambia mimi baba haviingii hata kichwani. Unavyoniambia baba haviingii kichwani. Na wewe unalia nini sasa?
Wewe wachana, mwache.
Unalia nini? Unalia nini? Chini.
Iwe mwana.
Chini.
Iwe mwana wande. Nani omwana oyende umutera kumbinga omunju nkanyo kwambingira. Oma magezi oyinago kyonkayo.
Huyu mtoto baba usimtengenezee fikira mbaya kwa wazazi wake. Naona baba unamtengenezea fikira mbaya baba. Sasa hivi unadhani kesho na kesho kutwa atanielewa?
Mbona wewe unielewe? Unanipa chakula?
Nakupa, kwani unakula chakula cha nani? Ah. Yaani kiujumla, yani kiujumla baba, yani unazingua kabisa.
Wewe umekwisha, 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 sijui nifanye nini.
Tena sikuelewi. Kama mtoto mwenyewe yuko hivi.
Pole, pole. Pole, pole. Huyu baba yako sio mzuri. Akiwa na mke wake, sijui anamuona ni nini. Sasa sijui nifanye nini. Pole sana, pole. Pole, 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 pole.
Nasikia mwanangu, nasikia. Mimi ninaomba chukua nafasi hii, yani usiwe na wasiwasi sana.
Mimi nipo mjomba wako. Sawa?
Hapana mjomba, yaani maisha ninayoyaishi kule kwa baba sijui. Na kama nikienda kule kwa baba nikarudi kwa siku ya leo, ndani ya siku 2 sitaonekana tena kwa baba, sitaonekana kwako, nitaenda mtaani.
Basi mimi ninaomba, yaani usifikirie hilo. Usifikirie kuingia katika masuala ya mtaani.
Nimechoka.
Sasa ninaomba tufanye hivi. Unasikia mwanangu? Nasikia.
Yes.
Ninaomba ufanye hivi. Nenda kwanza upate chakula, sawa? Alafu nikirudi tutayajenga zaidi, sawa? We nenda upate chakula kwanza.
Sawa mjomba.
Sawa. Nitalifanyia kazi, sawa?
Hivi wewe ukiumia unajiangalia kwanza au ujiangalie? Ukiumia mkononi kama hapa, unajiangalia kwanza au ujiangalie?
Najiangalia.
Kwa hiyo mtoto anaenda kula chakula, mwili wako hujaona anafananaje. Mtoto hadi unahesabu mbavu, lakini wewe umemwambia tu nenda ukale chakula.
Basi mimi mke wangu, mimi ninaomba unisamehe. Sawa? Ninajua kwamba una upendo wa dhati.
Ndio maana namtetea sana huyo mtoto asinyanyasike kufikia hatua hii aliyokuwa nayo.
Sasa
La kufanya wewe ungelimuangalia kwanza mme wangu. Unaweza ukamwambia mtoto kwanza nenda ukapate chakula, haujui ana maumivu gani. Ukimkuta amegaragara pale.
Sawa, mimi ninaomba uelewe hilo. Sasa mimi ninachokiomba, mimi ninaomba unipe nafasi ili nitalifanyia kazi, sawa? Nitalifanyia kazi. Ila cha msingi ninaomba usinilaumu sana. Sawa? Hii inahitaji busara ya hali ya juu. Mimi siwezi nikakurupuka nikatoka hapa eti naenda kwa shemeji yangu eti ninamwambia nipatie mtoto. Sawa, ni mtoto wa marehemu dada yangu. Sawa? Mimi sina mamlaka yoyote.
Lakini ungelimwangalia kwanza mtoto.
Sawa. Nasikia mke wangu.
Yule mtoto wetu lakini.
Ni kweli.
Mume wangu, yule mtoto anahitaji kumfariji.
Ndio. Sawa, sawa. Mimi ninaomba hilo tulijue. Sawa?
Yule ni mtoto wetu lakini.
Sawa. Sasa mimi ninaomba unipe nafasi. Cha kufanya mimi nitakachokifanya, ngoja kwanza niende kwenye shughuli zangu, nikirudi wewe nenda ukampatie chakula, nikirudi tutayajenga. Sawa?
Sawa mume wangu, usichelewe.
Okay. Haya.
Haya mume wangu.
Haya, bye.
Haya.
Haya, basi mpatie chakula.
Nitampatia tu.
Eti.
Ngoja niende kumwangalia na hali yake alivyo.
Sawa.
Sawa.
Ila mweke katika hali nzuri.
Kawaida tu, usijali. Usichelewe mume wangu.
Haya.
Haya.
Babu kula.
Umetoa wapi?
Jikoni kula baba, haraka haraka mama nahisi.
Mwana wa nyumba yao kuteire.
Hapana kula, nahisi hayupo mama. Kula, kula haraka haraka.
Lakini umepewa na nani?
Kula. Kababu kula.
Nakula.
Babu kula haraka.
Njoo hapa. Nani kampa huyo mzee chakula? Eh? Unajua kulea eti? Unajua kulea? Sogea hapa.
Unajua kulea? We mzee, unapenda kula eti? Eh? Leta. Si unapenda kula? Nikulishe baba. Eh? Unakula tu, unakula tu, hujui chakula kinapotoka. Ngoja nikuonjee kwanza usikie. Kitamu hicho. Mm. Kula. Kula baba, nakulisha. Kula sasa. Ah.
Kula mwenyewe. Sometaka.
Mm. Kitamu. Mm. Kula. He? Mwah. Shika. Alafu wewe, kuanzia leo sitaki kumwona huyu babu anakula. Sihitaji kukuona babu unakula. Unastahili kukaa hapa, sio kula. Unanisikia? Na wewe ole wako uje ubebe tena chakula. Unanielewa we mshenzi? Akili wewe? Nakuuliza, una akili eh?
Somwache.
Kula sasa, haya kula. Kula, si umekuja kula na babu ya kula. Shenzi sana wewe. Mpatie chakula hicho, mpatie babu yako. Si unajua kumpatia, mpatie sasa. Usinikodolee mimi macho mimi. Haya, mpe, mpe babu tuone, mpe sasa. Astahili kula huyu. Hebu nitolee nuksi hapa.
Hii ni hatari.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day.
Basi basi hayo yamepita, lakini yatakuisha. Kuna mwisho, mwisho wake utajulikana. Sawa.
Sawa baba.
Shukuru kwa upendo wako, unanipenda, lakini Mungu yupo, tazidi kumwombea.
Sawa baba.
Justa!
Abe mama.
Uko wapi?
Niko hapa.
He? Unaenda wapi?
Shule.
Unaenda shuleni? Nilikwambiaje? Eh? Hivi una akili we Justa? Si nilikwambia hakuna kwenda shule? Unapaswa kufuata sheria za hapa. Sana jichukulia madaraka, unasikia?
Ndio.
Nilikwambia hakuna kwenda shule, kwani ambao wasomi sio binadamu? Alafu shule yako sina manufaa nayo. Unasikia we Justa?
Ndio mama.
Alafu sikia, wangapi wako mtaani hawana kazi na walishasoma. Wewe unasumbuka na nini ati kwenda darasani? Nishakuzuia ujinga huo, pumbavu. Unapaswa kwenda ziwani kufuata samaki afu ukazileta hapa. Unanisikia wewe?
Ndio mama.
Kuanzia sasa naomba ukavae hizo uniform. Pumbavu, nenda huko. Afu uje uchelewe uje unione. Pumbavu. Sinikodolee mimacho hiyo. Hebu nenda huko.
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, eji m akwa mere nri.
Uwe makini, sawa? Yaani mzigo wa mtu usipotee, sawa?
Eh.
Kila kitu kiweke kwenye orodha, sawa?
Nitajaza.
Eti hapo sawa. Brother.
Vipi?
Hey. Mimi nilikuwa najua kwamba utachelewa kufika leo.
Unachukua bidhaa vyako, si ndio hivyo?
Unajua mizigo ya ukikabidhiwa mizigo ya watu bana, najua wateja ni wafalme, sawa?
Mimi naenda nyumbani. Hivi siku hizi Justa asomi.
Justa wakati alitakiwa amkie shuleni.
Ah, nimemkutana sasa hivi kule, anaelekea Ruanga siku anapata samaki.
Samaki.
Eh.
Yaani una maana kwamba leo ameshindwa kwenda shuleni?
Nimemkutana pale mimi sasa hivi nakuja Justa.
Lakini mwangu si nilikwambia? Nilikwambia. Nilijaribu kukupa picha ile.
Oh, Justa.
Nilikuelezea nikasema siku hizi Justa asomi. Matokeo ndo haya hapo yanayokuja.
Sasa yaani muda huu ulipokuwa unakuja hapa ndio umemkutana?
Nimekwambia muda huu nimekuja na pikipiki, nimemkutana kule wakati mimi nakuja hapa.
Mke wangu, naomba ufuatilie maelekezo ambayo nimekupatia. Kila mzigo, naomba kila mzigo uende katika sehemu ambapo inatakiwa, sawa?
Nitafuatilia mume wangu. Sawa.
Brother, ngoja kwanza nimfuatilie.
Poa.
Si ni kule kule wanapouza samaki kule?
Pale pale Ruanga penyewe.
Haya, haina shida.
Dada. Usijali basi.
Sawa.
Poa.
Haya.
Wewe Justa, unatoka wapi huko?
Natoka pale ziwani.
Ziwani kufanya nini? Si ni muda wa kwenda shuleni sasa hivi?
Ndio mama alikuwa ameniagiza nipate samaki.
Anakuagiza ajui kwamba kuna maana ya kwenda shuleni?
Amenikataza.
Rudisha samaki. Yaani wewe ndio unaweza kubeba mzigo kama huu? Hivi? Karibia kilo 50. Wewe mtoto ukoje? Na mwingine huo unajua kwamba una haki yako ya kwenda shuleni, unasikia? Siku nyingine nikikuta hujaenda shule, utakuja kunielewa.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia, majumbani, mashuleni pia. Imarisha malezi bora, tokomeza ukatili, tukiungana kwa pamoja tutashinda, niamini. Nasa, nasa,